ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu ila yawmiddin wa ba'd. Watukufu wasikilizaji na watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo napenda kutizama katika habari ambayo imezungumzwa sana kwenye vyombo vya habari mbalimbali na mitandaoni, lakini inavyoonekana ni kama kwamba wengi wetu tunaichukulia habari hii kwa wepesi na pengine wengine wetu tumeiona kama ni habari isiyokuwa na uzito wowote au ni habari za kawaida na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Lakini napenda kusimama kidogo hapa kwa sababu hizi habari si za kawaida na ni habari nzito, na tunastahiki sisi kusimama kidogo kuziangalia, kuchukua mazingatio na kupata mawaidha juu ya habari kama hii. Habari yenyewe ni habari inayozungumzia kukauka kwa mito mbalimbali pale barani Ulaya. Nchi mbalimbali za Ulaya zimekabiliwa na janga kubwa sana, janga la ukame ama la mito kukauka. Ni mito mingi inayopita katika bara la Ulaya, nchi mbalimbali, na yote hivi sasa imekumbwa na tatizo la kukauka. Tukumbuke kwamba ni mwezi uliopita tu, mwezi wa Julai, ambapo pale bara la Ulaya na sehemu nyingine mbalimbali duniani kulisajiliwa hali ya juu kabisa ya viwango vya joto ambavyo havijawahi kutokea nchini Ulaya. Viwango vya joto vilifika nyuzi 40 au zaidi ya 40, wengineko mpaka 45, hali ambayo haijawahi kutokea, haijawahi kushuhudiwa kabisa katika bara la Ulaya. Mpaka wengine wakawa wanasema Ulaya imegeuka imekuwa Arabuni kulinganisha hali ya joto ilivyokuwa wakati huo, yani mwezi wa saba, mwezi wa Julai. Na hali kama ile imepelekea sasa, ama joto lingi kama lile limepelekea hii mito kukauka. Nikianzia tu kwa haraka haraka pale nchini Ujerumani ambapo kuna mto maarufu kabisa, mto wa Rhine, yani Rhine River. Mto huu ambao unatokea nchini Switzerland unapitia pale Ujerumani na unakwenda mpaka katika bandari za Rotterdam. Mto huu ni mto ambao unabeba bidhaa nyingi sana kusafirisha katika nchi mbili hizi za Switzerland na Ujerumani, na kutoka miji mbalimbali ambayo inatumia mto huu kama njia ya kusafirisha bidhaa, mizigo na vitu mbalimbali vinavyotumika katika viwanda. Kumaanisha kukauka kwa mto kama huu hivi sasa imepelekea meli kutoweza kufanya safari zake, na hivyo kupelekea vile vile ni bidhaa kutoweza kusafirishwa katika miji mbalimbali kwenye nchi mbili kama hizi, jambo ambalo litazikabili nchi hizi katika hali iko ngumu sana kiuchumi na katika viwanda vyao mbalimbali. Lakini si hiyo tu peke yake, bali pia sasa kwa mto huu ndio unaotumika pia kwa ajili ya maji kwenda kunyweshea mashamba ya ukulima, ambayo na wanasema wataalamu kwamba umepungua mto huu kwa kiasi cha asilimia 90 hivi sasa. Yaani maeneo mengi sana ambayo ilikuwa ni maji sasa imekuwa ni hali ya ukame, ni pakavu kabisa, na hii itaathiri mwaka huu kwa kiwango cha asilimia 60 ya mazao ya ukulima katika nchi hizi za Switzerland na Ulaya, na Ujerumani, lakini pia na nchi nyingine hizo mbalimbali za Ulaya. Hii ni kutoka katika mto mmoja huu wa Rhine unaopita pale Ujerumani, lakini hali ni hiyo hiyo pia katika mto wa Po ambao unapita pale nchini Italy, nao vile vile umekauka vibaya sana na imepelekea kiwango cha maji kushuka chini, na pameonekana athari za ukame mfano wa zile athari ambazo zilikuwa zikionekana katika nchi za Afrika miaka ya 80 na miaka ya 90 mwanzo mwanzo, ukame ambao unapelekea kuibuka kwa baa la njaa na mfano vitu kama hivi. Kwa hivyo sasa hii tunaona picha mbalimbali kutoka Ulaya za ukame, picha ambazo zinazotukumbusha sisi picha kama hizo tulipokuwa tukiziona kutoka huku kwetu Afrika. Lakini pia katika mto mwingine ambao ndio mto mkubwa kabisa pale Ulaya, mto unaoitwa Danube, ambao mto huu unapitia karibu nchi nne, ikiwemo nchi ya Serbia, Romania, Bulgaria na nyinginezo, na ni mto unaobeba bidhaa nyingi sana katika safari za mto huu. Nao vile vile mto huu umesajili viwango vya chini sana vya kukauka na kuathiri kilimo na harakati za kiuchumi mbalimbali. Kwa hivyo hali kama hii kwa nchi za Ulaya imekuwa ni hali ngumu sana. Na pia mito mingine ya pale Uingereza, mto wa Thames, mito mingine ya Spain na Portugal, takriban yani nchi za Ulaya hivi sasa au bara zima la Ulaya limekabiliwa na janga kama hili la kukauka kwa mito na kitu kitakachopelekea ukame, na hatujui baada ya hapo ni kitu gani. Wataalamu wa mazingira wanasema kwamba hali kama hii imesababishwa na kile unachokita mabadiliko ya tabia nchi, yani global warming kwa lugha nyingine, ama kwa Kiarabu wanasema al-ihtibas al-harari. Lakini vyote watakavyosema wataalamu kama hawa, hii ni hali ambayo ni lazima sisi tuichukulie kwa uzito na tuweze kukaa kidogo na kuzingatia juu ya haya mambo yanayoendelea katika bara hili la Ulaya. Ni kweli bara la Ulaya linajulikana sasa ama linasifika kwamba limekuwa ni alqara al-ajuza, yani ni bara kongwe. Kwa hiyo bara kongwe maana yake ndio lishamaliza muda wake wa kuishi, linaelekea huko wanakojua wenyewe. Lakini ukiachia hayo yote, sisi tunatazama hali kama hii, hasa kwa kuwa tuna maelekezo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo napenda kutumia hadithi kama hii katika mnasaba huu wa hali hii tulionayo sasa, ama hali hii ambayo tunayoisikia kutoka pale Ulaya, kwa sababu tusichukulie kwamba ni jambo jepesi, ama pia ni jambo la kufurahisha. Kwa hakika hili inaashiria kiwango cha janga kuu linalokabili dunia na ulimwengu mzima, na hakuna atakaye salimika na janga kama hili. Na wala sisi tulioko tusione kwamba tuko mbali na janga kama hili. Ni janga kubwa kabisa ambalo litamgusa kila mtu, kila mwanadamu katika dunia hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo ya utabiri wake ama tabiri zake alizozitoa ambao ni nyingi sana kuhusiana na matukio yatakayojitokeza siku za mwisho, yani itakapofika au itakapokaribia mwisho wa dunia, alizungumzia kuhusu kukauka kwa mto wa Furat, yani Euphrates. Ni mto ambao unaopatikana pale nchini Iraq. Na katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Abu Huraira, ikinukuliwa na wanazuoni hadithi wengi sana akiwemo al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, na kadhalika al-Imam Abdurrazzaq, Imam Ahmad bin Hanbal, na wengine wengi sana katika wanazuoni hadithi wamepokea hadithi kama hii kutoka kwa masahaba wengi sana, kutoka kwa Abu Huraira na wengineo, wakimnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kuhusu mto wa Furat. Anasema sallallahu alaihi wasallam, yushaku alfuratu an yanhasira an jabalin min dhahab, imekaribia kabisa kwamba mto wa Furat unakwenda kukauka, lakini utakapokauka utafunua ama utaibua katika mto kama huo baada ya kukauka mlima ama jabali la dhahabu. Yani ni kama kwamba kuna utajiri fulani ambao umefichika pale. Utajiri huu utakuja kujitokeza wakati mto wa Furat utakapokuwa ni wenye kukauka. Lakini utajiri huu wa dhahabu isije kapelekea watu wakaona kwamba ni jambo zuri ama jambo la kheri, wakawa wanasubiria kwa hamu mto ukauke ili wapate kwenda kuchukua dhahabu inayopatikana sehemu kama hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii hii ametutahadharisha vile vile na akasema kwamba yani, ole wenu mtakaposikia au mtakapoona kwamba mto wa Furat umekauka na dhahabu imedhihiri, basi mkawa mtakwenda kuifuata dhahabu kama hiyo, msiifuate, msiifuate. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kututahadharisha kwamba kila atakayekwenda kufuata dhahabu kama hiyo, basi ajue kwamba amekwenda kufuata maangamivu yeye mwenyewe. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kila watu 100 watakaokwenda pale kuitafuta ama kuifuata dhahabu kama hiyo, 99 watakufa, yani kwa maana watauawa, kwa sababu watu watapigana pale na watauana, atasalia mmoja tu basi. Yani katika kile watu 100 mmoja ndiye atakayesalimika, 99 watakufa pale wakiwa wanapigania dhahabu kama hiyo. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii vile vile kwamba huyo mmoja atakayesalia, basi katika wale 100 kila mmoja atajiambia kwamba mimi ndiye nitakayesalia, ili ajipe moyo wa kwenda kuifuata dhahabu kama hiyo. Kwa hivyo watakwenda pale na watu watapigana vibaya sana. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kuhusu kukauka kwa mto wa Furat unaopatikana pale Iraq, na kwamba ni katika dalili miongoni mwa dalili Za mwisho wa dunia au dalili za Qiyama kama inavyojulikana, na kwamba hakitasimama Qiyama mpaka mto huu ukauke na mlima huu wa dhahabu wenye kudhihiri. Lakini mto huu sasa ukiutazama Iraq ndipo unapopitia na kuishia katika mji wa Basra pale mahali panapoitwa Shatt al-Arab, katika lile linaloitwa Ghuba la Uajemi, yani Arab Gulf au Persian Gulf, zamani kuwa ikiitwa hivyo. Lakini mto huu unaanzia katika nchi ya Uturuki na kwingineko huko nyuma, na ishara na habari ambazo sasa zimetujia zinaonyesha kwamba mto wa Furat ulishaanza kukauka takriban sasa ni mwaka au ni zaidi, japo sisi tumechukulia habari kama hii kwa uwepesi kama vile tunavyochukulia habari hizi za sasa za kukauka kwa mito ya Ulaya kwa uwepesi vile vile. Kwa hivyo mto huu ulianza kukauka na kila siku unazidi kukauka, na miezi michache tuliyopita tulisikia habari kwamba kumepatikana mlima wa dhahabu pale nchini Uturuki, lakini ni katika huo huo mto wa Furat. Labda pengine baadhi yetu wanaweza wakajiaminisha kwamba dhahabu hii itapatikana Iraq kwa sababu huu mto unajulikana kwamba uko Iraq, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema kwamba dhahabu itapatikana Iraq, bali alisema kwamba dhahabu hii itapatikana kwenye mto wa Furat utakapokuwa umekauka. Na mto huu tunavyojua sisi ni kwamba uko pale Iraq kwa sababu ndio mashuhuri zaidi, lakini chimbuko la mto huu sio Iraqi. Chimbuko la mto huu ni huko Uturuki. Kwa maana hiyo dhahabu imepatikana katika mto wa Furat, lakini upande wa Uturuki. Na pengine baadhi ya watu wanaweza wakachukulia kwamba ni jambo zuri, lakini tukirudi katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kututahadharisha, basi ni kwamba sisi tuko katika mahali ambapo ni pabaya hivi sasa, wala tusisherehekee ama tusifurahike kwamba kuna utajiri mpya ambao unakuja. Lakini tukirudi tena katika kukauka kwa hii mito ya Ulaya, tutajiuliza swali moja hapa kwa haraka haraka. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatutahadharisha na kutuelezea katika mojawapo alama za Qiyama ni kukauka kwa mto wa Furat, ni kwa nini hakutaja hii mito mingine? Je, kwa kuwa hakuitaja hii mito mingine inamaanisha kwamba kukauka kwa mito ya Ulaya haihusiani na alama ya Qiyama? Pengine mmoja anaweza kusema ni kweli haihusiani kwa kuwa haikutajwa, uliotajwa hapa ni mto wa Furat. Tunasema ni sawa hivyo, ndio mantuq alhadith, ndio ufahamu hadithi wa haraka haraka. Ukitizama ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja mito mingine isipokuwa ametaja mto wa Furat peke yake. Lakini pia tukubaliane ya kwamba kuna vitu vingine si lazima kutajwa moja baada ya kingine. Ukitajiwa kitu kimoja iwe kama ni mfano kwamba ukishaona hicho maanake ujue na vingine viko njiani. Ni kama vile misali ya Kiswahili inayosema ukimwona mwenzako amenyolewa chako tia maji, kumaanisha kwamba na wengine pia watakuwa ni wenye kunyolewa vile vile. Kwa hivyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia na kututahadharisha kwamba mto wa Furat utakauka ikiwa ni ishara ya kukaribia kwa Qiyama au mwisho wa dunia, basi inamaanisha kwamba sio mto wa Furati peke yake utakaokauka, lakini na mito ambayo inayokaribiana na Furat vile vile itakuwa inaelekea sehemu hiyo hiyo, kwa sababu kutakuwa na mazingira yanayofanana. Haya mazingira wataalamu wa kimazingira wanaita global warming au mabadiliko ya tabia nchi. Ni kutafuta tu misamiati ili almuradi sisi tuwekwe mbali na imani ya kuamini kwamba dunia hii inakwenda mwisho kumalizika, ili tupate kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu kuna watu hawataki sisi tutambue jambo kama hili ili tupate kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni wazi kwa haya yanayotokea sasa katika bara la Ulaya la kukauka kwa hii mito mbalimbali, na kukauka kwa mito kama hii imepeleka kwa sababu imesababishwa na joto kali lililotokea mwezi wa Julai kama nilivyotangulia kusema pale, kama tunafahamu sote. Joto hili limeenea yani katika bara zima la Ulaya. Joto hili limesababisha hata yale mashamba kukauka, ardhi kuwa kavu, na hii kupelekea mioto kutoka chini ikawa inaibuka na kuwaka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo nchi kadhaa wa kadhaa za Ulaya yani zimegubikwa sio tu na uhaba ama na kukauka kwa mito, lakini pia zimegubikwa na mioto inayowaka sehemu mbalimbali katika ardhi zao, kwa sababu ya ule ukavu Uliopatikana kutokana na joto ambalo ni jingi sana. Lakini joto hili sasa vile vile linakwenda kuyeyusha mabarafu ambayo yamekaa kwa kuruni na kuruni. Mabarafu kama hayo yameganda. Sasa mabarafu kama hayo yanakwenda kuyeyuka kwa sababu ya joto, na kuyeyuka kwa mabarafu kama haya sasa yanasababisha mafuriko. Lakini la kushangaza ni kwamba mafuriko haya yanayosababishwa na kuyeyuka kwa mabarafu haya hayaingii katika nchi za Ulaya ambako mito imekauka, angalau yawe ni maji kwenda kujaza mito kama ile. Mabarafu haya yanayeyuka, maji yake yanakwenda sehemu nyingine, yanakwenda sehemu za Arabuni. Ndio maana Arabuni kumetokea gharka, kumetokea mafuriko, kumetokea maji mengi sana ambayo hayajulikani yametoka wapi. Kwa hivyo upande mmoja wa dunia watu wanalia na ukame na uhaba wa maji na kukauka kwa mito, lakini upande mwingine watu wanalia kwamba kuna mafuriko mengi sana na maji ambayo yamekwenda yamezamisha majumba ya watu mbalimbali, magari na nini, vitu vyao vya kimaisha. Yani maisha yamekuwa tafrani, imekuwa maisha magumu kila upande. Yani ukienda Arabuni maisha yamekuwa ni magumu kwa sababu mafuriko, ukienda Ulaya na uzunguni maisha yamekuwa ni magumu kwa sababu ya uhaba, ukavu na kukauka kwa mito. Ila aina almafar, tukimbilie wapi katika hali kama hii? Ndugu zangu wapenzi watukufu mnaonisikiliza na mnaotazama, hakika katika hali kama hii hatuna sisi pa kukimbilia isipokuwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wito uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kutuzindua sisi na kututanabahisha na kutujulisha ya kwamba dunia inaelekea ukingoni, dunia inakwenda kumalizika na karibuni tutakuwa ni wenye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mambo yanayotokea haya yote yawe ni ujumbe mzito kwetu sisi, tusiyachukulie haya mambo kiwepesi. Hizi ni katika dalili nyingine miongoni mwa dalili za Qiyama ambazo tunaletewa, na hii ni kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa rahma ya Mwenyezi Mungu kwamba anatuletea ujumbe kama huu kutukumbusha, ili angalau sisi tulioghafilika tupate kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala la mwisho, watu wa Ulaya sasa wataelekea wapi ikiwa katika hali kama hii ya ukame? Watapata wapi chakula? Watapata wapi kuendeleza maisha yao? Katika taarifa za hivi karibuni nchini Ujerumani wameshindwa kupata mpaka mafuta kwa sababu kuna tatizo lile baada ya vita vya Ukraine na Urusi na vikwazo walivyowekea na wazungu wao kwa wao kutonunua mafuta ama Urusi kutouzia mafuta nchi za Ulaya. Kwa hivyo nchi za Ulaya zimekosa mafuta sasa za kuwasha nyumba zao. Kwa hivyo wiki kadhaa zilizopita nyumba kadhaa, miji kadhaa Ujerumani wameishi bila ya taa, bila ya umeme kwa sababu hawana mafuta ya kuwashia, na hali itazidi kuwa ngumu katika kipindi cha au majira ya baridi yanayokuja, ambayo ni miezi miwili tu kuanzia sasa. Ikiwa ataendelea hali kama hii, basi yani Wajerumani wengi sana watakuwa katika janga lingine, janga la kufa kwenye baridi. Kwa hivyo haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea sisi ili tuweze kuzinduka katika mghafala wetu mkubwa tulionao na tupate kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie, atufanyie wepesi, atuteremshie rahma zake, na kwenye ukame uliotokea katika bara la Ulaya nchi mbalimbali, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awateremshie mvua za kheri, na mvua hizo ziende kujaza mito yao ili wapate kuishi katika maisha yaliyokuwa ni ya kawaida. Na sisi huku Afrika vile vile, ambapo alhamdulillah kwa wakati wa sasa tuko katika hali ambayo ni nzuri, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie, kwa sababu na sisi huku Afrika pia tulipitia kipindi cha ukame miaka ya nyuma na tuliona matokeo yake. Kwa hivyo sasa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi atuzidishie neema zake, atuzidishie khairi zake, na kila siku itakayopita tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie iwe ni khairi na nzuri kuliko siku iliyotangulia. Na tutakapoondoka katika dunia hii tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku husnul khatima inda al-maut. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.